Haya, sasa njia ni nyeupe kwa mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga kuhusiana na James Kotei Iron Money, nyota ambaye aliwahi kuweza kuitumikia Simba. Taarifa zilizopo ni kwamba James Kotei amevunja mkataba au kandarasi na timu yake ambayo alikuwa anaitumikia, na hii sasa inatoa mwanya kwa Yanga kuweza kuhakikisha kwamba wanaongeza juhudi za kuweza kuinasa saini ya James Kotei ambaye kuna wakati alihusishwa kuweza kujiunga na Yanga, lakini dili linaonekana liliishia njiani. Sasa kwa hizi taarifa ni njema kwa Yanga. Likoje hili utafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni kukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati. Kwenye Twitter pamoja na Instagram yangu unaweza kunifuata, mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Kwa hiyo mambo ni mazuri, na kama Yanga wataongeza juhudi basi huenda wakafanikiwa kuweza kuinasa saini ya James Kotei Iron Mani baada ya nyota huyo kuweza kuvunja mkataba na timu yake ama klabu yake ambayo alikuwa akiitumikia. Sasa ipo hivi, Yanga ambayo imerahisishiwa kazi, nasema hivyo kwa sababu ya kile ambacho nakuambia hapa kwa hivi sasa, na kazi hiyo ni rahisi kwa Yanga kuhusu kuweza kumnasa kiungo wa zamani wa Simba, namzungumzia James Kotei Mgana huyu ambaye Simba wanamlilia pia bado ama bado wanamkumbuka baada ya mchezaji huyo kuweza kuvunja mkataba wake na timu yake ya FC Slavia Mazo ambayo alikuwa akitumikia, Mazo ambayo inashiriki ligi kuu ya kule Belarus, ndiko ambako alikuwa akichezea timu hiyo. Kwa mujibu wa mtandao wa GhanaSoccernet.com, mkataba wa nyota huyo mzungumzaji James Kotei mwenye miaka 26 na FC Slavia Mozyr umevunjwa kwa makubaliano binafsi baina ya pande zote mbili, yani James Kotei ambaye ni mhusika, lakini pia klabu ambayo alikuwa akiitumikia mchezaji huyo. Sababu kubwa ambayo imeonekana kuchangia kuvunjwa kwa mkataba huo ni kitendo cha Kotei kusugua benchi ama kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo toka alivyojiunga na timu hiyo mwezi Januari akiwa mchezaji huru baada ya kuvunja tena mkataba na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Na sababu pia ambayo ilitajwa yeye kuvunja mkataba na Kaizer Chiefs pia ni hii ama ni ile ile ambayo imepelekea yeye kuweza kuvunja mkataba na timu hii ya Slavia Mozyr ambayo alikuwa akichezea, na ni kwa sababu alikuwa akikaa benchi, kwa hiyo alikosa nafasi, na anachokihitaji ni kuweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha kwanza katika kila mchezo ama kila ambapo timu inakuwa inacheza. Katika kipindi cha miezi mitano aliyoichezea Mozi, Kotei hakuwahi kuanza katika kikosi cha kwanza hata mara moja, huku akikaa benchi mara tatu katika mechi 13 ambazo timu hiyo imezicheza na yeye akiwepo. Kitendo cha Kotei kuvunja mkataba huo ni wazi kinaiweka Yanga katika nafasi nzuri ya kuweza kumnyakua baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu zaidi nyota huyo, na tetesi zinadai kuwa Yanga imefanya mazungumzo mara kadhaa na Kotei kwa ajili ya kuweza kumshawishi kujiunga na Yanga, na inatajwa kwamba mazungumzo hayo yalifikia pazuri, ingawa changamoto kubwa ilikuwa ni mkataba wake na Mozi ambayo sasa amevunja nayo mkataba rasmi. Na Kotei ambaye alitamba vilivyo pindi alipoitumikia Simba kuanzia mwaka 2016 na iliwezesha timu hiyo kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mara mbili, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam mara moja, lakini pia kuisaidia katika timu hiyo kutinga katika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa 18 na 19, na baada ya hapo aliondoka tu.
ambako haikueleweka mpaka leo sababu ambazo zilimfanya James Kotei kuweza kuachana na mabosi wake, na azungumzia Simba na kuweza kutimkia Afrika ya Kusini, na baadaye aliondoka tena Kaizer Chiefs ambayo alikuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mpaka leo haijawahi kufahamika kwamba James Kotei ilikuwaje akaachwa na Simba mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika. Nafikiri hakukuwa na maelekezo ama maelezo ambayo yalitolewa kwa sababu alikuwa bado ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, ama ni mchezaji ambaye mpaka hivi sasa mimi naamini kwamba kama atasajiliwa na timu nyingine halafu akapata nafasi ya kwanza kwenye michezo na kikosi cha kwanza, bado ataonyesha kitu cha tofauti. Sasa taarifa ambazo zimekuwepo zilikuwa zikieleza kwamba James Kotei alikataa ama alitosa dili la kuweza kujiunga na Yanga wakati Yanga ilivyokuwa ikimfukuzia katika dirisha dogo la usajili, dirisha ambalo lilifungwa mwezi Januari, na kile ambacho James Kotei aliweza kuweza kukieleza kwamba kwa mapenzi ambayo anayo na klabu ya soka ya Simba asingeweza ama yeye angekuwa na ugumu wa kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Na taarifa za Kotei zilikuwa zikieleza kwamba dili lake lilikuwa likikaribia pazuri ama lilikuwa likielekea pazuri kati yake yeye pamoja na mabosi wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa hii ni taarifa itakuwa njema kwa Yanga, na nafikiri kwa kipindi hiki sasa atakuwa ni mchezaji ambaye ni huru ama mchezaji ambaye hana timu na hii ni taarifa kwa mujibu wa mtandao wa taarifa za kimichezo kutokea pale nchini Ghana ambazo zimeweza kuweza kuchapisha kuhusiana na James Kotei kuweza kuvunja mkataba na timu hiyo ambayo alikuwa akiitumikia. Sasa kikubwa tusubirie tuweze kuona kwa sababu pia kuna wakati zilivuma taarifa kwamba James Kotei huenda akarejea tena katika kikosi cha Simba. Hizo taarifa zilikuwepo ama ilikuwa ikielezwa hivyo kwamba James Kotei atarejea tena katika kikosi cha Simba, lakini sikufahamu ilikuja kuishia wapi. Lakini kwenye kikosi cha Yanga unafahamu James Kotei ni mchezaji ambaye anacheza katika nafasi ya kiungo mkabaji ama kiungo ya chini, nafasi hiyo ambayo kwa Yanga anaicheza Papy Kabamba Tshishimbi ambaye mwenyewe anasema kwamba amekuwa hana mpinzani, hana mtu wa kuweza kumpa changamoto, hivyo amekuwa pia akihitaji mtu ambaye anaweza kuweza kuja kumpa changamoto katika kikosi hicho ama katika timu hiyo ya Yanga. Licha ya kuwepo na taarifa ambazo ziliwahi pia kuweza kukanushwa na Yanga kwamba hawajafanya mazungumzo yeyote na nyota huyo, na wao walikuwa wakishangazwa na taarifa hizo ambazo zilikuwa zikiendelea kuweza kusambaa. Kwa hiyo sasa hii ni fursa ama hii ni nafasi kwa Yanga, hata kama walikuwa hawana mpango ama kama mipango yao pengine walijaribu kuweza kumshawishi, lakini kwa sababu za mkataba ambao alikuwa na klabu nyingine, basi labda walishindwa hapo. Wakati huu wanaweza kuweza kufaulu kwa sababu ni mchezaji ambaye atakuwa yupo huru, maana kwamba hana timu yoyote ya kuweza kuichezea kwa hivi sasa. Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona. Na ukimtoa James Kotei, Yanga pia imekuwa ikihusishwa na nyota tofauti tofauti ambao wanatajwa kuweza kujiunga na Yanga ama kuweza kusajiliwa na Yanga kwa msimu ujao wa 2021, na ukizingatia tayari msimu huu wa 19-20 unaelekea ukingoni na Yanga hawana dalili ya kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, hivyo wamewekeza ama akili yao iko moja kwa moja kwenye ligi msimu ujao ama msimu wa 2021. Huko ndiko ambako wanasema kwamba lazima huo msimu waweze kuondoka na chochote kitu baada ya misimu miwili mfululizo iliyopita kushindwa kuweza kutoa taji la ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa itakuwaje?
Na mimi nasubiria kwa sasa hivi bado sifahamu, lakini hilo ndilo ambalo ningependa uweze kufahamu kwamba James Kotei amevunja mkataba na timu yake ambayo alikuwa akiichezea. Nipitie kwa dakika moja kwa haraka sana maoni ya baadhi ya wafuatiliaji wetu kupitia kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Athumani Yahaya, asante kwa maoni yako. Lakini ni kuambie kwamba unapoandika maoni yako Athumani Yahaya, zingatia, nenda kapitie kule. Tumeweka mwongozo kwenye about kule, ukienda kuhusiana na Voice Kitaa TV, tumekuwekea mwongozo, si Othmani tu, bali ni kwa wafuatiliaji wote. Unapoweka maoni yako basi zingatia kuto kutumia lugha ambazo zitakuwa hazifai, ikiwemo lugha mbaya, lugha za matusi, kejeli na nyinginezo, ama mambo ambayo yanafanana na hayo. Jaribu Juma, asante kwa maoni yako pia. Majuto Vedasto, asante kwa maoni yako na wengine wengi. Kwa hiyo kuwa makini ili usije ukajikuta kwenye mtego huo.
Wape salamu.